NTV imepata barua za kipekee zinazoonyesha jina la jamaa ambaye anadaiwa na Wakenya wengi kuwa ndiye amekuwa akiongoza utekaji nyara. Kulingana na barua hizo, jina kamili lake ni Abel Kimutai Bitok na alikuwa afisa wa kitengo cha uchunguzi visa vya ulaghai katika idara ya upelelezi DCI kabla ya kujiuzulu miaka miwili iliyopita. Siku mbili zilizopita, naibu rais Rigathi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliongeza moto wa jina hilo na kusema atafichua jina lake kamili, ila akasema anaitwa tu Abel. Je, barua hizi zinafichua kipi kingine kuhusu Abel? Mwanahabari wetu David Muthoka na majibu kamili.
Merry Christmas.
Katika kipindi cha saa 48 zilizopita, Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza Abel ni nani baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutokea na madai kuwa mtu kwa jina hilo ndiye anayeongoza utekaji nyara humu nchini. Baada ya upekuzi, NTV imepata barua tatu zenye majibu ya maswali kadhaa kuhusu Abel, likiwemo jina lake kamili, mahali alipokuwa akifanya kazi zamani, pamoja na anavyohisi baada ya madai ya utekaji nyara kuibuliwa dhidi yake. Moja kati ya barua hizo ni barua hii iliyoandikwa na Inspekta Jenerali wa Polisi tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2022 kwa Abel Kimutai Bitok, akikubali ombi la Abel Bitok la kujiuzulu kutoka kwa kikosi cha polisi na haswa idara ya upelelezi DCI. Uchunguzi wa kando wa NTV umefichua kuwa Abel Bitok alikuwa katika kitengo cha kuchunguza visa vya ulaghai, kwa kimombo Fraud Investigations Officer, kwenye idara hiyo ya DCI kabla ya kuamua kufunganya virago na kuondoka katika majengo ya mazingira. Barua nyingine ambayo NTV imepata ni barua hii ambayo Abel Bitok aliandika jana Jumamosi na kuituma kwa mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin, akimtaka Amin kuchunguza wanablogu wawili ambao wamekuwa wakimhusisha na utekaji nyara kwenye mtandao wa X, haswa baada ya Gachagua kusema kuwa kiongozi wa watekaji nyara anaitwa Abel. Kwenye barua hiyo, mawakili wake Abel Bitok wanasema, nikiwa nukuu, tunawasilisha rasmi malalamishi ya kunyanyaswa kwa mteja wetu kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya Daniel Onyango almaarufu Oduk na Dan Chepta, na tunataka hatua kuchukuliwa dhidi yao kwa kuhatarisha maisha ya mteja wetu kupitia kudanganya kwa lengo la kumpaka tope pamoja na kumnyanyasa. Mwisho wa nukuu. Barua nyingine tuliyo nayo ni barua hii ambayo Abel Bitok amemwandikia mmoja wa wanablogu hao Daniel Onyango, akimtaka kufuta jumbe zote alizoandika kwenye mitandao ya kijamii kumhusu na kuomba msamaha, la sivyo, mawakili wa Bitok wanasema, nikiwa nukuu, ikiwa hutaafikiana na matakwa yetu katika siku 5 zijazo, tuna maagizo ya kukushtaki mahakamani bila kuzungumza nawe tena. Mwisho wa nukuu. Huku Abel akikana kuendesha utekaji nyara, polisi hawajamwokoa kijana yeyote aliyetekwa nyara kufikia sasa, licha ya baadhi ya visa hivyo kufanyika mchana peupe na kwenye macho yasiyolala ya kamera za CCTV. Aidha, polisi hawajamkamata mshukiwa yeyote wa utekaji nyara kufikia sasa. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Ni taarifa za kuhofisha ambazo kila siku tunazisikia humu nchini. Huyu Abel, wengine wanasema Abo, hatujui kama yeye ndiye naibu rais aliyeng'atuliwa mamlakani. Alisema amekuwa akihusika na utekaji nyara.